Wanaitia wasiwasi katika vifua vya watu kutokamana na majini na watu. Minal jinnati, imeanza tena jinna, majini, wanasi na binadamu. Ukifunga tu, ukipita tu, umetembea na tasbihi yako, unasikia watu mashaallah, msikiza amekuwa shekhe mkubwa, amekuwa kama mahujaji vile. Yani wanakukata ile hamu uliyokuwa nayo. Mwisho sasa kama hauna imani unaona sasa unaona nikitembea sasa nitasbihi hivi, watu watanicheka, unaiweka wapi? Mfukoni. Tusikia? Yani mwenye sana anahesabiwa mfukoni sasa. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mtu akwambia mbona unajizungumzisha? Nimekumbuka kuna mambo fulani nilikuwa yamenichanganya. Yani unaona hata mimi namsabihi Mwenyezi Mungu naona ni aibu, kwa sababu kuna watu wanajua kumzonga mtu. Yani kuna mtu akikusema basi wewe katika maisha yako huna raha. Tena inaweza kusababisha ukakimbia hasa msikiti. Kwa hiyo majini na wao waliamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale hawatomwabudu Mwenyezi Mungu, nikimalizia na hutuba, na wao watapewa adhabu kali. Ndio Allah anazungumza siku ya Kiyama, atawazungumzisha majini na binadamu, atawaambia ya ma'ashara aljinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Allah tawauliza ya ma'ashara aljinni, angalia tena ameanza na majini, kwa sababu majini ndio wa kwanza kuumbwa kabla mwanadamu. Enyi kongamano la majini wal insi na binadamu, alam yaatikum rusulun minkum, je, sikuwatumilizeni mitume miongoni mwenu? Yakusuna alaikum ayati, waliokuwa wakiwaelezea aya zangu, relating to you my verses. Lakini ikawa baada kuwa wamewafikishia, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, wakawa wanaonyeni na makutano ya siku hii, wakawa wanawaambia fungeni, wakawa wanawaambia swalini, wakawa wanawaambia toeni zaka, wakawa wanawaambia fanyeni wema kwa wazazi wenu, wakawa wanawaambia nendeni haji. Yakusuna alaykum ayati wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha qalu bala. Hapo sasa hakuna ujanja, ni lazima kila kitu kiitikie vile kilivyoulizwa na Allah. Qalu bala, watasema ndiyo kabisa. Shahidina ala anfusina, tumeshuhudia juu ya nafsi zetu. Lakini wagharratuhum alhayatu dunya, lakini uhai wa dunia uliwaghuri watu, wakaona ni maisha marefu, kumbe ni short life. Sasa washahidu ala anfusihim, wakashuhudia juu ya nafsi zao, annahum kanu kafirin, kuwa wao walikufa ile hali ni makafiri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi laylan wa nahara faqad faza al-atqiya. Ahibatul kiram, hapa tuko katika darul amali, nyumba ya matendo, tukielekea katika barzakh, katika ukingo, yani safari ya pili kaburini, na tutaishi maisha marefu zaidi kuliko duniani. Tukitoka hapo tunaenda sehemu ambayo kwamba ni finality. Hapo ndio kwenye kikomo, final, siku ya kuhesabiwa watu matendo yao yote. Tufanyeni bidii. Allah na sababu ya kutupatia uhai mimi na wewe tukawa mpaka saa hizi, akatuepusha katika wengi waliobebwa na vifo. Kuna bwana mmoja shekhe amemkuta anatoa lecture, anaelezea binadamu na majini wataingizwa motoni. Mmoja katika mulhidina Akapinga vikali mbele ya watu, akasema ikiwa wanadamu kuungua ni ukweli, lakini hili la majini kuungua ni uongo, kwa sababu tunajua vyema majini wameumbwa na moto. Itakuwaje moto tena uende kuunguzwa na moto? Never happen. Shekhe akaona sasa huyu ni mulhidi, sina haja ya kupingana naye midomo kwa midomo. Kuna vitu vingine katika ulumul mantiqi, logically wanasema iltizamul hujja. Kuna vitu havijibiwi kwa maneno, vinajibiwa kwa matendo au kutokana na suala alilouliza. Yule shekhe akachukua jiwe au udongo chini uliomkava akampiga nao. Yule bwana pale pale mbio, amesikia uchungu mpaka kwa hakimu. Hakimu akimuuliza shida nini, na anasema bwana, kuna shekhe mmoja baada ya hubirie watu akiuliza maswali, baada ya jibu hupiga watu maudongo. Nendeni mkamlete. Ule bwana kaletwa. Shekhe aletwa pale akasema, bwana umefanya tendo fulani? Akasema ndiyo, mimi nimefanya tendo fulani. Akasema kwa sababu gani? Akasema muulize ni kitu gani kilichosababisha nimpige. Akasema mimi amesema kuwa watu wataingia motoni na majini wataingia motoni, nikapinga.